Kilimo mama wewe, kilimo ni uti wa mgongo. Kilimo, tujitume na tulime.
Kwa kweli kuna mabadiliko sana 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 toka kile kipindi cha nyuma ambacho tulikuwa tunalima bila kutumia mbolea na sasa. Sasa hivi mkulima ukishalima eneo lako ukalitunza ukaweka mbolea kwa wakati, kuanzia kupandia, kukuzia na kunenepesha hadi kubebea, mavuno kwa kweli yanapatikana kwa wingi. Pale mwanzo ulikuwa unalima mtu eka moja unaweza kupata hata gunia 6 7, lakini sasa hivi ukilima unaweza kupata hata kuanzia gunia 20.
Mbolea ya ruzuku imetusaidia sana tena kwa mpango mahususi ya kugawa namba ambazo zinatuwezesha sisi wakulima kwenda kwa mawakala na kupata mbolea kwa urahisi. Tumetofautisha ukulima ambao tulikuwa tukilima kipindi cha zamani kabla ya kupata hizi mbolea. Wakati huo walanguzi walikuwa wakituletea mbolea kwa bei kubwa sana. Sasa hivi tunapata mbolea kwa bei ambayo ni bei ya kawaida.
Naomba nichukue nafasi hii kuishukuru serikali kwa kutuangalia wakulima, kuona kwamba pembejeo zinapatikana kwa wakati, na ina imani kutokana na juhudi hizi za serikali mwaka huu mazao watu watalima na yataongezeka.
Tutumie hizi mbolea za ruzuku. Mbolea za ruzuku ni nzuri kwa sababu zinakuwa zimeboreshwa, zina virutubisho vingi ambavyo vinarutubisha udongo. Utashangaa ukimwaga mbolea ardhi inabadilika kabisa.
Katika kuwahudumia wakulima tunavyowauzia mbolea zetu, sisi hatuwauzii tu wakulima, bali tunatoa na elimu vile vile jinsi ya matumizi bora ya hizi mbolea. Akija dukani tunaposema anahitaji mbolea fulani, basi tunamuuliza shambani kwako kunasemaje, zao lako likoje? Akiniambia mkulima kwamba zao lake liko hivi, basi mimi ndipo naweza kumpa mbolea ambayo namshauri, bwana, tumia mbolea hii hapa, hii hapa sio ya kutumia sasa hivi, tumia mbolea hii hapa. Kwa sisi hatuuzi tu mbolea, bali tunatoa na ushauri vile vile kwa wakulima.
Kilimo ni uti wa mgongo. Kilimo, tujitume na tulime.